Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Marekani imesema idadi ya vifo ambavyo vimetokana na vimbunga vikali vilivyoharibu miji ya Kentucky na Beshear huenda ikaongezeka. Wizara ya afya nchini Uganda yawapa muda wa juma moja madaktari wanafunzi walioko kwenye mgomo kuondoka hospitali zote za serikali nchini humo, nao watoa kauli yao.
Bila shaka kuwaondoa hospitalini wakati homa ya korona aina ya Omicron mpya hii imepatikana nchini Uganda. Hii ni busara kweli? Pili, sheria ya wafanyakazi nchini Uganda hairuhusu kumfukuza mfanyakazi wowote wa serikali kwa ghafla.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tutaangazia ongezeko la visa vya utovu wa nidhamu ikiwa ni pamoja na tabia ya ulaji rushwa kwa baadhi ya maafisa wa polisi na nini kifanyike ili kutokomeza mambo hayo.
Ni kwamba wananchi sasa hawaamini vyombo vya usalama ama vitengo vya usalama mpaka hivi sasa, maanake hata kutoa habari kwa vitengo hivi imekuwa ni jambo ambalo ni ligumu kwetu.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Idadi ya vifo kutokana na vimbunga vikali vilivyoharibu miji ya Kentucky huenda ikazidi 100, gavana wa jimbo hilo amesema, huku matumaini ya kupata manusura yakipungua. Andy Beshear ameongeza kuwa hili lilikuwa tukio baya zaidi katika historia ya jimbo hilo na mpaka sasa watu 80 wanasadikiwa kufa. Vifo vingine 14 vimeripotiwa katika majimbo mengine manne. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Wafanyakazi wa uokoaji katika jimbo la Kentucky bado wanaendelea kuwatafuta manusura kutoka kwenye vifusi na wengine wanasambaza maji na jenereta kwa wakazi wa eneo hilo. Zaidi ya wanachama 300 wa walinzi wa kitaifa wanafanya zoezi wakienda nyumba kwa nyumba na kuondoa vifusi. Katika ziara yake ya Mayfield, mmoja wapo ya mji ulioharibiwa vibaya na vimbunga hivyo, gavana wa jimbo hilo amesema kuwa bado wana matumaini kwamba watapata manusura. Hata hivyo, hakuna mtu aliyepatikana akiwa hai tangu zoezi la uokoaji lilipoanza siku ya Jumamosi asubuhi.
Viongozi wa Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu wanafanya mazungumzo leo ili kuendeleza uhusiano wao wa kawaida wa kidiplomasia. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett atakutana na mwanamfalme Muhammad bin Zayed huko Abu Dhabi. Hii ni ziara ya kwanza rasmi ya waziri mkuu wa Israel katika mataifa manne ya Kiarabu ambayo ilianza kuimarisha uhusiano na Israel mwaka jana chini ya mpango uliofadhiliwa na Marekani unaojulikana kama Abraham Accords. Nchi hizo mbili tayari zimesaini mikataba mingi ya kibiashara. Uchunguzi wa BBC umefichua kuwa kundi maarufu la mafia la Nigeria limejenga mtandao katika nchi zaidi ya 10 duniani. Kundi hilo lijulikanalo nchini Nigeria kama Black Axe linashutumiwa kwa mauaji ya kikatili, ubakaji na mateso nchini humo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kundi hilo la Black Axe limekuwa likifanya kazi kinyume cha sheria kwa miongo kadhaa nchini Nigeria na ni mojawapo ya magenge yanayoogopwa mno likiwa katika mtindo wa kimafia. Nyaraka zilizovuja zinatoa maelezo ya ulaghai wa kimataifa wa mtandao ulioingiza mamilioni ya dola. Nyaraka zingine na mahojiano na wanachama wa sasa na wa zamani wa Black Axe zinaonyesha kuwa genge hilo limepenya katika siasa za Nigeria, haswa katika eneo la asili la Edo.
Na waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amechukua nafasi ya magavana wote wanaokaimu serikali walioteuliwa na kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo kufuatia mapinduzi ya mwezi Oktoba. Hamdok alirejeshwa kwenye wadhifa wake chini ya mwezi mmoja baada ya kuondolewa madarakani chini ya makubaliano na kiongozi wa mapinduzi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Waziri mkuu huyo pia hivi karibuni alibadilisha mawaziri kadhaa ambao walikuwa wameteuliwa na jeshi, baadhi ya watu hao wakiwa na uhusiano wa karibu na mtawala wa zamani Omar al-Bashir. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo, kama ulivyosikia kwenye taarifa ya habari, Marekani imesema idadi ya vifo ambavyo vimetokana na vimbunga vikali vilivyoharibu miji ya Kentucky huenda ikapita watu 100, huku matumaini ya kupata manusura ikipungua. Gavana wa jimbo la Kentucky na Beshear amesema hili litakuwa tukio baya zaidi la kimbunga katika historia ya jimbo hilo, huku zaidi ya vifo 80 vikiwa vimeripotiwa. Tayari serikali kuu ya Marekani imesema itawasaidia wale wote walioathirika na vimbunga hivyo vikali. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Kwa mujibu wa serikali kuu, vifo 14 vimeripotiwa katika majimbo mengine manne. Huko Kentucky, wafanyakazi wa uokoaji wamekuwa wakifukua vifusi kutafuta majeruhi bila ya mafanikio yoyote, huku mamia ya watu wakiwa bado hawajulikani walipo. Zaidi ya watu 300 wa vikosi vya uokoaji kutoka serikali kuu wamekuwa wakipita nyumba kwa nyumba na kuondoa vifusi ili kutafuta manusura. Gavana huyo amesema matumaini ya kuwapata watu walio hai huenda yakawa madogo zaidi kadri siku zinavyoendelea. Hata hivyo, hakuna mtu aliyepatikana akiwa hai tangu siku ya Jumamosi asubuhi. Beshear amesema kimbunga kilikuwa kimeharibu maeneo yote kwenye njia yake ya maili 227 ambazo ni sawasawa na kilomita 365.
I believe this will
Ninaamini kwamba hivi ni vimbunga vikali zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Marekani, kuanzia kinapoanza mpaka kinapofikia mwisho kwa zaidi ya maili 220. Kwa kweli watu wameathiriwa sana, na huenda vimbunga vingine zaidi vikatokea.
maybe many, many more.
Maelfu ya watu wameharibiwa nyumba zao ingawa idadi kamili bado haijafahamika. Hapo awali kimbunga kirefu zaidi kilikuwa kimesafiri ardhini nchini Marekani kilikuwa ni dhoruba ya maili 219 huko Missouri, hii ikiwa ni Machi 1925 ambayo iligharimu maisha ya watu 695. Matukio makubwa kama haya katika kipindi cha majira ya baridi yanatajwa kuwa nadra sana kutokea.
Ni Esther Luambano. Wizara ya afya nchini Uganda imewapa muda wa juma moja madaktari na wanafunzi walioko kwenye mgomo kwa zaidi ya mwezi mmoja kuondoka katika hospitali zote za serikali nchini humo mpaka kufikia Disemba 17 mwaka huu. Kufuatia agizo hilo, chama cha madaktari wanafunzi kimepinga agizo hilo na kudai kuwa kitapeleka madai yao mahakamani. Mwandishi wetu Isaac Mumena kutoka Kampala anaarifu.
Katika barua iliyoandikwa mwishoni mwa juma na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Henry Mwebesa kwa madaktari wanafunzi, ameeleza kuwa madaktari wanafunzi 500 ambao wamekuwa katika mgomo wa kuongezwa mshahara kwa muda wa majuma 5 kote nchini wamepewa juma moja wawe wameondoka katika hospitali zote za serikali. Madaktari hao walifanya mgomo kupinga Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha kushindwa kutekeleza agizo la Rais Yoweri Museveni kuongezwa posho yao kutoka 750,000 za Uganda ambazo ni sawa na dola 200 hadi milioni 2.5, karibu dola 700. Anaelezea rais wa chama cha madaktari wanafunzi nchini Uganda, Lilian Nabwire.
We are very disappointed because we expect our mother ministry to be actually part of the people that are advocating for our better welfare, because we belong to them.
Tumeshangazwa na maamuzi yaliyochukuliwa sisi madaktari wanafunzi, kwani tulifikiria kama wizara mama wao ndio wawe mstari wa mbele kutetea maslahi yetu.
We are working, we are covering the gap, put the pressure on the implementers, that is finance, to actually release the money.
Tulitarajia waweke msukumo kwa wizara ya fedha ili tulipwe hizo fedha, lakini inasikitisha, badala yake wamechagua kutuondoa.
But it's very sad that they dispose us off. Like,
Nabwire ameongeza kuwa wamekuwa wenye subira kwa muda mrefu hata baada ya Rais Museveni kukutana nao na kukubali kuwaongezea posho. Kwa bahati nzuri, bunge lilipitisha bajeti ya nyongeza zikiwemo fedha za kuwalipa. Hadi leo hakuna kilichofanyika, anaelezea tena.
We had our meeting, mostly with the leaders.
Tumekuwa na mkutano wetu wa vijana jana.
We have been making adjustments in our strike.
Tumejaribu kulegeza mgomo wetu kabla ya kutaka watimize agizo la rais.
Before we said we want that presidential directive implemented.
Wizara ya fedha walitufahamisha hawataweza kulipa milioni 2.5, wanaweza kutulipa nusu kama wafanyakazi wa wizara ya afya wanavyopata kwa sasa ni milioni 1.5 na posho ya chakula cha mchana.
Finance later comes and says we can't get a 2.5, but we can get half of what the MOs are getting currently. That is 1.5 and lunch allowance. We said, okay, it's a fair game, but they are still showing concern. Now let them bring the money.
Tukasema sawa, leteni hizo fedha.
They pass the budget, it's coming to a whole month without that money being released.
Walipitisha bajeti na sasa karibu mwezi mmoja hatuoni fedha zilizotolewa.
Money being released.
Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha madaktari nchini Uganda, Daktari Obuku Okware, anasema kuwafukuza madaktari siyo njia ya kutatua tatizo wakati kama huu kuna janga la Uviko 19.
Kuna matatizo mawili kwa shida hii. La kwanza ni muda ambao bunge la serikali ya Uganda ilipitisha bajeti ya nyongeza kuwalipa madaktari hao kama wiki 3 imepita. Kwa nini waziri ya fedha bado hawajalipa? Kisha bila shaka kuwaondoa hospitalini wakati homa ya korona aina ya Omicron mpya hii imepatikana nchini Uganda. Hii ni busara kweli? Pili, sheria ya wafanyakazi nchini Uganda hairuhusu kumfukuza mfanyakazi wowote wa serikali kwa ghafla.
Wiki jana Uganda ilitangaza watu 7 kupatikana na virusi vipya vya korona aina ya Omicron. Kuna wasiwasi ya kupanda idadi ya maambukizi kutokana na kasi ya maambukizi ya virusi hivyo na kuhitaji wahudumu zaidi wa afya.
Taarifa ya Isaac Mumena. Uchunguzi wa BBC umefichua kuwa kundi maarufu la mafia la Nigeria limejenga mtandao katika nchi zaidi ya 10 duniani. Kundi hilo lijulikanalo nchini Nigeria kama Black Axe linashutumiwa kwa mauaji ya kikatili, ubakaji na mateso nchini humo.
Kundi hilo pia linahusishwa na uhalifu wa kimataifa uliopangwa unaohusisha mamilioni ya dola za udanganyifu kwenye mtandao, ulanguzi wa dawa za kulevya na biashara ya binadamu. Mwandishi wa BBC Peter Mark Jacob ametumia miezi 12 iliyopita kuchunguza kundi hilo akishirikiana na timu ya uchunguzi ya BBC Africa Eye. Taarifa yake inawasilishwa na Nasteha Muhamed.
Niko katika eneo la Makoko, mojawapo ya makazi duni zaidi nchini Nigeria. Eneo hili limejengwa juu ya maji kwenye ziwa huko Lagos na maelfu ya vibanda. Tunaenda kuhudhuria sherehe ya Black Axe inayofahamika kama Gereshon. Niko kwenye mtumbwi mdogo uliotengenezwa kwa mbao. Kuna chupa za plastiki na takataka zilizorundikwa kwenye maji. Inabidi sisi kupitia njia mbadala ili kufika katika sehemu hiyo, kwa sababu hatutaki kuonekana hadharani. Tunajaribu kuepuka kuonekana au kufuatwa na mahasimu wa kundi hili na hata polisi. Ndani ya nyumba kuna kundi la wanaume wanakunywa pombe na wengine wanatumia dawa za kulevya.
We worship Korofo.
Tunamwabudu Korofo, Mungu ambaye haonekani, na Korofo amekuwa akitueleza sisi.
Korofo. And Korofo has always guided us.
Wanachama wanalazimika kula kiapo cha usiri na mara nyingi wao kuadhibiwa ikiwa watakiuka sheria. BBC imepokea ushahidi wa kuonyesha kwamba kundi la Black Axe lina mtandao katika zaidi ya nchi 10 zikiwemo za Ulaya, Afrika, Kaskazini Marekani na bara Asia. Ninapowasili, vikundi vya madhehebu tofauti wanazozana. Na wasili katika chuo kikuu cha Benin. Ilikuwa hapa ambapo kundi la Black Axe iliibuka kutoka kwa kundi la wanafunzi miaka 40 iliyopita. Hapa nakutana na Daktari John Stone. Yeye ni mhadhiri wa somo la sayansi ya siasa na wakati mmoja alikuwa mwanachama wa kundi la Black Axe.
I was a butcher, but I became a chairman.
Na anajibu kwamba alikuwa mchinjaji. Namuuliza tena nini ilikuwa kazi ya mchinjaji? Anasema ilikuwa kazi ya kumaliza.
There are a lot of members.
Wajumbe wa bunge ni wengi, hata watendaji, jeshi la Nigeria, jeshi la wanamaji, jeshi la anga, tupo nao katika mahakama. Pia tuna wachungaji.
For goodness sake.
Naelekea katika mji wa Lagos usiku unapoingia. Naelekea katika mkutano wa wachinjaji wa kundi la Black Axe. Kuna mwanaume anaendesha pikipiki anatuelekeza hadi kwenye nyumba ndogo. Wachinjaji hao wamevalia nguo tofauti na wameshika bunduki zilizokatwa kwa msumeno. Wengi wa wanaume hawa waliandikishwa kama vijana, wamekubali kuvunja viapo vyao vya ukimya, na wao pia wanadai wanafadhiliwa na wanasiasa. BBC imepewa maelfu ya nyaraka ambazo zinaonekana kuunga mkono madai hayo. Mpelelezi na mdukuzi dhidi ya ulaghai ambaye anafahamika kama Uche Tobias alitupatia. Tunatumia sauti tofauti kulinda utambulisho wake.
Politicians reach out that they're promised money, they're promised roles within government.
Wanasiasa wanafika kwa kundi la Black Axe kuhamasisha vijana, na kwa hilo wanaahidiwa pesa na wanaahidiwa majukumu ndani ya serikali.
Politicians reach out to the Black Axe, mobilize young people for that they're promised money and they're promised roles within government.
Ni taarifa yake Peter Mark Jacob ambayo inatupeleka moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, shukrani sana Regina Mzionda. Ni kwamba mashindano ya Bunge la Afrika Mashariki yamezidi kuchanja mbuga jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, yakishirikisha takriban mataifa 7, huku Tanzania mpaka sasa ikifanya vyema kwenye mashindano haya yaliyojaa upinzani kwa pande zote, lengo ikiwa ni kuyaweka pamoja mataifa ya Afrika Mashariki, ikihusisha michezo ya soka, netball, mpira wa kikapu pamoja na riadha. Gideon Gaspani ni mwenyekiti wa michezo Bunge la Afrika Mashariki, anaelezea mashindano haya.
Tunaendelea na michezo na hizi michezo sasa imefika siku wa 8 na tunaendelea mpaka siku wa 17. Siku wa 17 tutafunga hii michezo. Tunaendelea vizuri kwa sababu zaidi tunacheza na hiyo ile roho ya undugu, tuna amani, tunacheza pamoja, tunaonekana kama watu wanafanya kitu kimoja. Unapata bunge ingine inakuwa na pointi nyingi kuliko ile ingine, lakini hiyo si hiyo ndio haki yao. Kama wameshinda, wanashinda watu wanakuwa wanachagua point nyingi, ingine inakuwa na point chache.
Gideon Gaspini huyo ambaye ni mwenyekiti wa michezo Bunge la Afrika Mashariki. Mashindano haya yalianza Jumatatu ya wiki jana Disemba 7 ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Kwingineko, bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 1500 Jakob Ingebrigtsen ameshinda kwa mara ya kwanza katika taji lake la kwanza la mbio za nyika za Uropa huko Dublin, huku mshirika wake kutoka taifa la Norway Karoline Grøvdal akishinda mbio za upande wa wanawake.
Ingebrigtsen alishinda kwa sekunde 14 kutoka kwa mabingwa ama bingwa mtetezi wa Uturuki Aras Kaya. Huyo huku pia Uingereza ikiongoza jedwali la medali ikiwa na dhahabu 5. Ushindi wa Uingereza ulijumuisha ushindi mseto wa kupogezana vijiti, ikiwa ni mafanikio pia kwa taifa hilo kupitia wachezaji wake kama Megan Keith. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Naam, shukran.